Kuna mlipuko hapa ambao wa hatari wa ugonjwa wao wa kipindupindu, na sasa hivi tayari ushaingia kipindupindu.
Tunahuzunika sana na hichi kitendo kilichofanyika hapa cha watu wa barabara.
Wakazi wa mtaa wa Sadani na Mfungua Kinywa kata ya Mwembesongo ndani ya manispaa ya Morogoro wamejawa na hofu ya kukumbwa na magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu baada ya maji taka kutuama katika eneo la mradi wa ujenzi wa barabara inayokatisha katika mitaa hiyo kutokea Nunge na Mtawara kuelekea eneo la Msamvu baada ya miundombinu ya maji taka na maji safi kuharibiwa kupitia ujenzi wa mradi huo unaendelea katika eneo hilo.
Jina naitwa Edita Komba, mtaa wetu huu wa Mfungua Kinywa kwa Mwigole. Tunahuzunika sana na hichi kitendo kilichofanyika hapa cha watu wa barabara. Mpaka dakika sasa ninavyokuambia hatupati huduma ya aina yoyote ya maji wala ya usafiri. Tumekaa kama binadamu tu hapa, hatuelewi hatima yake nini. Huu mtaro tuliowekewa hapa. Maji taka ndo kama hivyo, mabomba yamepasuka, maji safi hakuna. Tumekaa binadamu tu, hatuelewi hatima yake nini. Na uchaguzi ndo kesho kutwa, mnatuambia nini?
Kwa unahitaji sasa serikali ifanye nini kuhusiana?
Itusaidie msaada huu, tuhakikishe kwamba barabara hii inaisha lini na haya mabomba ya maji safi yanaletwa lini kwetu, kwa sababu wameshatukatia maji, tunachota kwa Zagalo kuvuka barabara kule, tena bomba la serikali. Wengine kanisani tumejigawa hapa kwa sadara kanisani, sio wengine wa huku tunachota maji kwa Zagalo kuvuka barabara 4way ndio tunakoteka maji, na mabomba yetu wametukatia. Tuwe na uhakika wa hivi vitu vikamilike kwa wakati.
Tunaomba sasa wanahabari, serikali kwa ujumla ituangalie, kwa sababu uhai wa binadamu ni maji, na kama maji hakuna basi hakuna kitu. Uhai wa binadamu ni afya, na kama afya mbovu basi hakuna kitu. Sasa leo hii tunaishi na maradhi yako barazani, tunakuwa tu tunahamia hamia watoto sasa kama ndege, kwa sababu haya maji na ugonjwa unaotaka kuja sasa hivi na ushafikia wenzetu. Baadhi ya mikoa tunasikia kipindupindu kimevamia. Sasa na haya maji kwetu si hatarishi, mabomba ya maji taka yote yamepasuka huko na hayana muda ambao maalum wa kurudi kwamba tutasema kwamba lini nani.
Tunafurahia mradi, lakini sasa kuna tatizo ambalo linatusumbua. Tunachosumbuliwa la kwanza kabisa ni maji taka kupasuka. Maji taka yote sasa hivi, yani mabwawa ya maji taka sasa hivi yamehamia hapa. Kwa maana tunapotumia vyoo sasa hivi kwenye mitandao tunavyo hapa hapa, viende kusafirisha kwenda wapi wala wapi, tunavyo hapa hapa mtaani. Kwa hiyo tunasumbuka na watoto na haya maji ambayo machafu. Na sisi wenyewe tunapata shida kutokana na nini, tunavuka kwenye huu mtaro kwenda ng'ambo na wale wanavuka kuja huku ng'ambo. Kwa hiyo kuna mlipuko hapa ambao wa hatari wa ugonjwa wao wa kipindupindu, na sasa hivi tayari ushaingia kipindupindu. Kwa hiyo tunachokiomba serikali ije iangalie hili.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Sadani Bwana Ali Msungi amesema ni takriban miezi miwili sasa tangu kutokea kwa adha hiyo ambayo imekuwa ni kero kubwa kwa wakazi wa eneo hilo.
Ni kweli barabara ya Mfungua Kinywa ambayo inatokea barabara ya Nunge pamoja na Mtawara kuelekea Msamvu mpaka eneo la Meimosi, barabara ya Meimosi 4-way ni barabara ambayo imechimbwa na mkandarasi, lakini hadi sasa hivi tuna muda wa miezi miwili hakuna kinachoendelea. Moja ya kero ambao wanapata wananchi katika eneo letu ni kukosa huduma ya maji safi na salama, lakini vile vile ni huduma ya maji taka, yaani namaanisha ni mtandao wa vyooni, bado navyo hivyo ni changamoto kupata katika huduma hiyo. Kwa hiyo changamoto nyingine ni kuhusiana ule mfereji amechimba ni dimbwi ambalo maji yanakuwa yanajaa. Maji yale yanakuwa yanatuama, yanasababisha mbu na watoto kuwa katika mazingira hatarishi, vile vile na kusababisha mmomonyoko katika nyumba zilizokuwa karibu na ile barabara. Baadhi ya nyumba ambazo zipo karibu na barabara ambazo zinaonyesha kabisa kwamba muda wote ukuta unaweza kadondoka, lakini vile vile miundombinu ya umeme, transformer kubwa pale ipo ambayo inagawa umeme katika eneo letu, nayo iko hatarini kudondoka muda wote. Kwa hiyo kiujumla tulikuwa tunaomba msaada wa serikali katika jambo hili, watusikilize, watu wajue kero ya eneo letu. Wananchi wanapata kadhia kubwa na shida kubwa kutokana na uhitaji wa eneo hili.
Nia24 TV tumemtafuta meneja wa wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA wilaya ya Morogoro, Mhandisi Mohamed Mwanda ambaye ametoa ufafanuzi wa kero hiyo. Hii ni Nia24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Kwa upande wa kata ya Mwembesongo ambayo tunajenga barabara ya lami kwenye barabara ya Mfungua Kinywa, Ile barabara tuna mkandarasi wetu pale anaitwa Msukwa, anajenga ile barabara kwa thamani ya shilingi milioni 475 kipande cha kwanza. Ile barabara ni ndefu sana, kwa hiyo tunajenga kipande cha kwanza. Baadaye bajeti inayokuja mwaka wa fedha unaokuja 2024 2025 tunajenga kipande cha pili ambacho kinakwenda mpaka kwenye mradi wetu wa tactic pale, unakutana na box culvert kwenye mto tunaita anti-malaria. Kwa hiyo kile kipande kilichobaki tunakijenga mwaka wa fedha unaokuja 24 25. Lakini yule mkandarasi Msukwa hatua aliyofikia sasa hivi ni ya kuweka tunaita dump rock, yani tumekata ile kwa sababu mnavyojua ile sehemu ina maji mengi sana. Sasa tumefungua, tumekata ule udongo, sasa tunarudishia mawe ambayo tunaita kitaalamu dump rock ili tuweze kushindilia, tuanze kupandisha zile tabaka zingine za lami. Baada ya hapo tufungue barabara ipitike. Lakini mnavyojua mjini kuna mabomba mengi ya maji taka na maji safi, lakini kuna miundo mbinu mingine kama ya umeme, hizi kebo za mawasiliano na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulichofanya pale, tunashirikiana na taasisi hizo za utilities wenzetu hao kama MORUWASA, TANESCO na labda Vodacom au TTCL na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tulipofikia tumeshapewa gharama na watu wa MORUWASA kwa maana kurudishia miundombinu ya maji safi na maji taka. Kwa hiyo tunachosubiri sasa hivi ni kumwelekeza mkandarasi aweze kumlipa MORUWASA ili aweze kurekebisha hayo maeneo ambayo yamekatika. Kwa hiyo wananchi wa maeneo yale pale waendelee kuwa na subira, kwa sababu unapojenga barabara za lami mjini ujue utakutana na changamoto nyingi zikiwemo kukata mabomba ya maji safi na maji taka.